Bana, kama kuna mambo ambayo Harmonize anaweza akayaacha basi ni pamoja na kwamba anaweza akaacha pombe, anaweza akaacha sigara, anaweza akaachana na mahusiano yake yaliyopita, lakini katika swala ambalo limekuwa ni changamoto kwake hapo kuweza kuacha basi ni swala zima la mazoezi. Yeye mazoezi amefanya kama vile ni day routine, yani lazima aingie gym, lazima uweke mwili wake sawa. Kama angekuwa ni bondia basi angekuwa ni bondia mmoja mzuri sana katika swala zima basi la upiganaji, kwa sababu workouts anazozifanya Harmonize kwa hivi sasa basi hakuna msanii mwingine hapa nchini Tanzania anazifanya, na ipo wazi kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye kama utataka kujiumiza basi nenda naye gym, kwa sababu uwezo wake ni uwezo mkubwa sana kwenye swala zima la mazoezi. Mazoezi ameweza kufanya kwa muda mrefu sana, lakini kapo ambayo ilikuwepo ina muonekano mzuri basi ni pamoja na kwamba kapo ya kwake yeye na Kajala, kwa sababu wote walikuwa ni watu wa kuingia gym, ni watu wa kufanya mazoezi mara kwa mara, na ikaonekana kwamba wanapendezana au wanapendeza wanapokuwa pamoja gym. Sasa kingine ambacho watu wengi wameshangazwa nacho kwa mwaka huu 2025 basi ni muonekano wake mpya kwanza wa nywele, na muonekano huo basi umefanya watu wengi ukawa unawashangaza kwa yale ambayo hawakuwahi kumuona Harmonize kwa kipindi cha nyuma akiwa na muonekano huu kabla ya 2024, lakini kwenye 2023 alikuwa amesuka nywele za tofauti kidogo na hizi hapa, wengi wao wakiwa wanaamini kwamba akisuka hivi uaga labda kuna mashambulizi makubwa sana yanakuja, especially katika swala zima basi la video, lakini pia katika swala zima pia la audio zitakazokuja katika mwaka husika, basi inakuwa kidogo ni tofauti na miaka iliyopita. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, dondosha comment yako useme nini ambacho unadhani kwamba kwake Harmonize ameweza kukiacha na kwa nini ameweza kukiacha. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, bye bye for now.